Epuka ubinafsi kwenye maisha yenu ya ndoa. Ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu. Hivyo ukipata yule ambaye ndio chaguo lako, basi achana mara moja tabia ya ubinafsi kwenye mambo yaletayo tija za maendeleo ya kimaisha. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Kama kuna jambo ambalo unataka kulifanya, basi usisite kumshirikisha mumeo au mkeo ili kuona ni nini mtazamo wako juu ya jambo hilo. Wanaume wengi wamekuwa ni wabinafsi sana, yaani unaweza kukuta mwanamume amenunua labda kiwanja lakini hataki kumshirikisha mkewe. Tabia hii ni mbaya sana kwa kweli. Kama unashindwa kumshirikisha mke wako kwenye mambo ya muhimu, sasa ulimuoa huyu mwanamke wa nini? Si bora ungekaa mwenyewe tu. Si wanaume tu wenye tabia hii, wapo hata pia baadhi ya wanawake ambao pia mara nyingi nao wamekuwa wakipenda kufanya vitu kimya kimya pasipo kumshirikisha mumewe. Narudi kusema tena kuwa hata hivyo pia ni tabia mbaya ambayo haina maana kwenye kujenga mahusiano yenu ya ndoa. Hivyo wito wangu kwako ewe mwanandoa, unapaswa kujifunza kutokuwa na tabia ya ubinafsi isipokuwa na tija katika maisha yenu ya ndoa. Bali mjifunze kushirikiana kila lililo jema na lenye kuleta maendeleo. Niweke nukta kwa kusema kuwa ubinafsi ni sumu kwenye mahusiano ya ndoa. Please subscribe channel yetu. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakiniunahitajika.